E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, kwenye soka kumenoga sana baada ya kuweza kushuhudia kauli mbalimbali zikiendelea kunogesha kuelekea kwenye michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Yanga watakutana dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini pia kwa upande wa Simba wao kama kawaida watamenyana na Al Ahly. Sasa tamko ambalo lilitolewa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Damas Ndumbaro bado linaendelea kutikisa huko mitandaoni, lakini kubwa kwa leo tutazame kile ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara kwenda kwa Ahmed Ally baada ya kuweza kuona hamasa zimekuwa ni nyingi sana kuelekea mchezo huu. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara ameweza kuandika hivi: nakiri kwamba hata mimi wakati najitafuta niliibuka kuwa mfuasi feki wa Madunduka na ilifika mahali nikawa na wacharura mno Yanga hadi mimi mwenyewe ilikuwa inanikera. Lakini ndio kujitafuta huko, ningefanyaje ndugu zangu? Na bila kufanya hivyo GSM wangenionaje? Ile siku walioniambia rudi home sasa. Oh, ilikuwa siku kubwa sana kwangu, sitasahau. Basi bana, wakulungwa ndio story ya huyu kijana mkazi wa Tambuka Reli. Kelele na kebei zote anazozisema dhidi yetu ichukuliwe tu ni kwenye kujitafuta na kujipata tu. Huyu anaumwa na Yanga yake, hali hata chakula siku wananchi wakiwa wanacheza. Kigosi, Ray the Great na Jimmy Mafufu waliwahi kuniambia walikuwa wanampa hadi hirizi kuvaa siku ya mechi ya Yanga. Miaka ya nyuma ilikuwa kila asubuhi anaenda Jangwani kubusu na kupiga picha na makombe yetu, na akifika tu anaamkia shikamoo makombe. Na wazee wetu pale klabuni walikuwa wanampenda kwa ule usafi wake wa kusafisha kila siku makombe yetu, hadi Jiki alikuwa anayaoshea. Kwa hiyo msameheni wana Yanga, anajitafuta tu. Ni kijana wetu mzuri na ana msaada mkubwa kwetu, mtu wa maana sana na ni familia kabisa. Soon mtanielewa wananchi. NB, asante Sultani wa Kihaya, Mheshimiwa Ruge, maneno yako bado yanaishi. So hii ni picha ambayo ameweza kuiposti ikiwa inamuonesha Ahmed Ally akiwa amepiga picha na kombe la kipindi hicho kwa upande wa Yanga. So kuonyesha kwamba kile ambacho amekizungumza hapa ni kuonyesha kwamba Ahmed kipindi ambapo alikuwa bado hajajipata alikuwa anaitumikia Yanga pasipo yeye kuweza kusema sehemu yoyote, lakini kwa sasa hivi ameshajipata kwa upande wa Simba, basi ndo hivyo inabidi tuendelee kuitumikia Simba japo mapenzi yake yapo kwa upande wa Yanga, kama ambavyo yeye Haji Manara amesema kwamba wakati anajitafuta ilibidi aende kuwatumikia wanamsimbazi na kuendelea kurusha maneno kwa upande wa Yanga, na ndipo ambapo GSM akaona kipaji chake na mambo mengine yakaendelea na yeye kutua pale Yanga ambapo mpaka sasa hivi anawafanyia kazi. So ndo hivyo, maisha ni safari. Pia nimkumbushe tu kwamba kuna kijana ambaye anaitwa Privaldinho, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana sana jezi za mnyama Simba. So ndo vile tu kwenye kujitafuta na kujipata, maisha mengine yanaendelea. By the way, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wangu kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute Official PMTZ_.